Preach when I'm saved. So na Mungu amekuwa pamoja nami hiyo wiki ambayo imepita. Nashukuru Mungu kwa yote. Bwana Yesu apewe sifa. I feel like tumekuwa na Bible study tukiendelea about the infilling of the Holy Spirit. Wakati nilikuwa pale nikasikia kubadilisha kidogo, but we will still come back there. And now nasikia kuwafunza kidogo about there is a subtopic somewhere. We will cover it today. Tutaimaliza tu leo, so we will go back to our spiritual, no. What was it? Yes, on Sunday. Siacha tujifunze kidogo. Unajua kuna pahali nilikuwa nikasikia mtu ameita bibi yake jina ya shetani, and I was like, oh, ucio madana menya ni atia uga. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Majina ya muovu shetani iko kwa Biblia. Na mara mingi tunajipata tumeingia kwa mambo hazifai kwa sababu ya kutojua. Bwana Yesu apewe sifa. Unapata mhubiri amesimama, ana worship Mungu ambaye sio Mungu ambaye wewe unamjua, lakini kwa sababu ya kutojua wewe unasema tu amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hey. Now I want us to start somewhere. There are certain names in scriptures that wale wanazitumia wengi wanazijua, lakini kwa sababu sisi hatujui, unajipata unasema amina mahali ambapo hapafai ama hapastahili. Bwana Yesu apewe sifa. Names, certain names in the scriptures, and one is prince and power of the air. Imagine unasikia mtu amesema, my God, you are the prince and power of the air, lakini anaongelesha shetani, lakini wewe umesema amen. Bwana Yesu apewe sifa. You need to know this. Hebu fungua Ephesians 2 verses 2. Sijui kama ushawahi sikia mtu amesimama na anasema, God, you are God of this age. Na unasikia mtu amesema amen. Ushaisikia hiyo? Ati God, you are God of this age. Anamwabudu shetani. When you ukisikia kitu kama hiyo, that God of this age, that is evil. Naomba kama umefika hapo tusomee Ephesians 2 verse 2. What does the Bible say?
Waefeso ni 2 mstari wa 2, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ningetaka tusomee kwa Kikuyu.